Wanafunzi nyie njooni hapa. Njooni nyie wawili, njooni. Kaza kumtafakari Yesu, usije ukachoka. Biblia inazungumza hivi katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya 3. Inazungumza maneno haya: maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Tafakarini sana Yesu, tafakarini sana Yesu. Kaza kumtafakari Yesu, usije ukafanya nini? Ulimwengu umejaa vitu vya kuchosha, vya kuchosha, na kama hautakubali kuviachilia vitakuchosha, vitakuchosha. Nilijaribu kutazama katika Biblia, nikakutana na watu ambao walikubali kuachilia, wakaamua kumtafakari yeye ambaye aliyabeba mazito kuliko wao. Na ndipo nikakutana kwenye Biblia na mtu mmoja anaitwa Mika. Akazungumza maneno haya kwenye kitabu cha Mika 7 mstari wa 7. Akasema, kwa maana mimi namtazamia Mungu wangu, Mungu wangu atanisikia. Mika aliyazungumza maneno haya. Ngoja nilisome tu fungu hili, kwa kuwa limekuja, nilisome vizuri. Nimesema kitabu gani? Mika 7:7. Nani amefika? Mika 7:7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Mika anatupatia kwamba kumbe kuna saa tunapaswa tu kumsikiliza Bwana, yaani tutazamie tu kutoka kwa Bwana, maana kama tutadili kuvitafakari vile tunavyokutana navyo tutachoka. Tufanya nini? Tutachoka. Na huu ni ushauri ambao unatoka kwa Bwana. Anasema mtafakarini sana yeye, maana yeye aliyabeba mazito kuliko ya kwetu. Ngoja nikwambie, mtakatifu wa Mungu, unafahamu alitemewa mate? Eh? Wewe umewahi kufanyiwa hivyo? Unafahamu alichomwa mkuki? Unafahamu aliachwa uchi? Unafahamu alichapwa fimbo? Unafahamu hao hao waliomfanya hivyo ndio waliokuwa wanaponya watoto wao? Unafahamu hao hao waliomfanya hivyo ndio waliowalisha chakula? Unafahamu hao hao waliomfanya hivyo ndio waliokuwa wanatembea vijiji na vijiji kuwasaidia? Ndio maana Biblia inazungumza tu, inasema pamoja na hayo yote uliyoyabeba, mtafakari sana yeye aliyebeba mazito kuliko ya kwako, usije ukachoka. Unatafakari nini?
Kwenye akili yako unatafakari nini? Unatafakari nini? Unatafakari nini? Ninafahamu kuna vingi ambavyo huenda akili yako hata saa hii inavitafakari, lakini wazo linapaswa kubadilika na useme mimi nitamtazamia Bwana. Haleluya, nitamtazamia Bwana. Daudi yeye alipokaa akayatafakari mengi, akasema tu kwenye Zaburi ya 61:19 aliwahi kuzungumza yeye akasema tu, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu, na Mungu ndiye wokovu wetu. Haleluya! Maana yeye ameona hawezi hata angetafakari. Alafu wakati mwingine inawezekana ukawa unamtafakari mtu, yeye kule amelala, wewe unakosa usingizi. Daudi akasema tu, ahimidiwe tu Bwana, yeye hutuchukulia mzigo, tuchukulia mzigo, tuchukulia mzigo. Lakini Habakuki aliwahi kuzungumza na yeye kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 3 aya 18, na yeye aliwahi kuzungumza hivi, akasema hivi, na ninakupitisha kwa watu ambao walikuwa katika nyakati ngumu. Habakuki naye alisema hivi, Habakuki 3:18 akasema, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Haleluya! Unajua, ngoja niwaambie watakatifu, alafu niishie hapo kwa siku ya leo. Najua unahitaji furaha, najua unahitaji nini? Furaha. Ila furaha inakuja kama utamtafakari Yesu. Haleluya! Yaani utasema yeye alikutana na mazito na aliyabeba mazito kuliko ya kwangu. Nasikiliza ambacho mimi nakijifunza kutoka kwa Yesu. Ili furaha yako itimilike, moja, wapende wengine. Nielewa takatifu, wapende wengine, wapende wengine. Yaani kama utakuwa umejawa na upendo wa kuwapenda wengine. Unajua kwenye, ngoja niseme tu hivi, kama nilikuwa nazungumza sana na wanandoa, ningewaambia tuna aina mbili za watu. Tuna watu wa kimya, alafu tuna watu wacheshi. Mara nyingi wacheshi hawapati stress, ndio maana yeye anaweza akaja tata kujikoni huyo, yaani ana upendo ambao upo tu, lakini ukikutana na mkimya akishafunga Mungu hujambo, sijambo, amemaliza. Sasa unashindwa kujua ni kweli ana upendo au hana. Lakini pia watu wacheshi wakati mwingine wana upendo, unajua hiyo, alafu sio wachoyo. Umetazama, ni kweli mtu mcheshi mara nyingi anakuwa sio wachoyo. Yaani anaweza akapita hapa amebeba machungwa yake yako matano, alafu kashangaa, alafu anaendelea na safari, wala hata yaani ndio ashafanya hivyo, alafu maisha yaendelee. Ila ukija sasa kwa mtu mkimya mpaka alitoe. Sisemi wakimya wote ni wachoyo, lakini kuna hali fulani ambayo unaweza usielewe kwamba huyu yukoje wala yukoje. Jifunze kuwapenda wengine. Haleluya! Lakini kama unahitaji furaha pia, jaribu kusema ukweli. Huo unasema ukweli, itakusaidia sana. Lakini kama unahitaji pia furaha, kaa mbali na masengenyo. Yaani unajua nakupatia vile vitu ambavyo Yesu havifanyi. Na ngoja nikwambie kitu. Biblia inaposema mtafakarini yeye, inataka si tumtafakari alafu tuichague furaha. Tuchague nini? Ngoja niwaambie watakatifu mlioko hapa, ujue furaha inachaguliwa. Eh? Mnafahamu hiyo? Mimi nilikaa na mtu mmoja anasema ukimkwaza anatafakari kikwazo chako kwa dakika 7. Saba, alafu akimaliza anaweka chini, aendelee na maisha.
Furaha ni chaguo lako, ni chaguo lako. Yaani hata kama unahisi huna hela, lakini umechagua kufurahi na unafurahi katika Bwana. Haleluya!
Amina.
Na kufurahi ni lazima. Ngoja nimalize hivi. Unajua kununa kunaweza kukaleta kifo, eh? Unaweza ukafa. Na kununa kunaleta kifo, aidha cha haraka au cha taratibu. Unanielewa takatifu? Aidha kiwe cha haraka au cha nini? Eh? Au cha taratibu. Nataka nikuambie mtakatifu wa Mungu, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu, msije mkachoka. Haleluya! Mungu na akakusaidie ukiendelea kutafakari hayo ulionayo, utajiletea ugonjwa wa moyo, utachoka. Tena anasema mtachoka na mtazimia. Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri kabisa, anasema you will faint in your mind, utachoka, utafaint. Lakini nikwambie jambo moja, tafuta shairi la furaha lililoandikwa na mtu yeyote. Haleluya! Tafuta, yaani ukiona una hali kama hiyo, tafuta shairi lolote la furaha lililoandikwa na mtu yeyote. Si vitu vinakuja vinajazana, unabomoa hiki kinajenga kingine, hiki kinabomoka kinajenga kingine, hiki kinabomoka kinajenga kingine. Tafuta shairi la furaha na utafakari Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Nina haja nawe kila saa, nawe si mwingine kunifaa. Yesu,
Nakuhitaji.
Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, mtafakari Yesu tena kwa moyo wako wote. Haleluya. Na anasema yeye aliyestahimili. Kumbe kuna saa tunapaswa pia kustahimili. Na anasema yeye aliyestahimili makusudi ya hao watendao dhambi. Kumbe kuna watu wanaweza kukufanyia vitu kwa makusudi. Tafakari sana yeye, tafakari sana yeye, tafakari sana yeye. Lakini anasema usije ukachoka, kuna vya kuchosha. Anasema usije ukazimia, kuna vitakavyokufanya ukazimia kama utaacha kutafakari yeye. Ikiwa tu kuna watu wengine ambao sio hata wa imani, lakini wanamtafakari Yesu, na wewe mtafakari Yesu. Haleluya. Ninawapa kakisa ambako kalinipata nikiwa naenda kanisani siku moja, nikakutana na mtu ambaye amebeba mimba kwa muda wa miezi 13. Ndio, 13, 13, na anahangaika, anahangaika, hangaika 13. Sasa siku naenda kanisani, mama yake akaniita tu, njoo, njoo, maana na sisi tulikuwa tunatafakari ni nani wa kutusaidia, na tumeona wewe una Mungu wako unaenda kanisani. Akasema sawa, ni kweli, njoo tufanye ombi alafu uende. Niliomba. Haleluya. Niliomba. Alafu nilipomaliza lile ombi nikawaacha. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Jioni yake yule dada alipata Akienda hospitalini mara anaambiwa sijui, yaani kunakuwa na hadithi nyingi, yaani kunakuwa na maneno mengi. Miezi 10 na zote, lakini Bwana anatenda. Nikasema ikiwa hawa wanatafakari wakumbuke kwamba Yesu anaweza akawafanyia jambo au Dar es Salaam, kwa nini sio wewe mwenyewe ufahamu Yesu vizuri? Mtafakari sana yeye atakusaidia. Tafakari sana yeye atakusaidia. Na umtafakari ili usije ukachoka. Umewahi kukutana na mtu anatembea anafanya hivi? Eh? Ushachoka. Na muda si mrefu atazimia. Bwana asema tutafakari yeye tusije tukachoka na tukazimia pia. Umewahi kukutana na mtu unamwongelesha eh? Yaani ni kama umemshtua hivi. Umeshachoka. Umeshachoka. Mungu na akatusaidie tumtafakari yeye. Tuombe. Baba yetu mwema, tufundishe kukutafakari wewe kila wakati, na tukajue na kutambua kwamba msaada wetu uko kwako, licha ya kwamba nyakati zingine tumejaribu kubeba na kuviweka katika akili, kuzitafakari zile changamoto zinazotukabili kuliko wewe, lakini leo umetupatia tahadhari kwamba kumbe tukiendelea kuvitafakari hivyo tutachoka, na hivyo imetupasa kukutafakari wewe pekee. Tuongezee imani, tuongezee imani ili kwamba mioyo yetu ibaki na ahadi zako milele. Kuna watu hapa ni kweli walishatafakari na wakaelekea kuchoka, wape nafuu, warudishe tena, wabebee mizigo yao, wafute machozi yao, wapatie amani tena, tembea pamoja nao ukiwatangulia, washike tena kwa mkono wako ulio hodari, waguse tena mabega yao, uwaambie tulieni miguuni pangu, maana nitawafunika katika mbawa zangu. Asante Kristo, maana wewe ndiwe kiongozi wetu na sisi tumejisalimisha kwako. Yesu, ninakuomba hawa watu hapa, kama kuna mtu amebeba mzigo, aidha amebeba kwa wiki au hata kwa mwaka au hata kwa miaka mingapi, mtue katika hali hii, hata kwa kupitia ombi hili ambalo nimekueleza kwa unyenyekevu mimi, ninakuomba Bwana ukambebea mtoto wako, na zaidi ya yote tengeneze kwa ufalme wako. Ninaomba kwa jina la Yesu, amen.